Nadhani ulishawahi kulizwa. Inawezekana ndio au hapana. Lakini kwa ujumla usikose kujifunza kupitia video hii. Ukijitoa kumpenda mtu na kumpa kila kitu, ukajiheshimu na ukamheshimu na ukawa mwaminifu kwake, halafu mtu huyo akashindwa kujua jinsi gani anapendwa na wewe, akakuumiza, akakutenda, akakuliza na ukatoa machozi kwa ajili yake. Pamoja na hayo bado akashindwa kubadilika na kujua thamani ya chozi lako kwake. Kama haitoshi, ukaamua kujishusha ili kulinusuru penzi lenu lisife, lakini bado yeye hajali wala habadiliki. Nisikize vizuri na pia usichoke kufuatilia video hii mpaka mwisho. Sikia, usijilaumu wala usilie, tena futa machozi, sababu Mwenyezi Mungu hakuweka machozi ili uyatoe kwa mtu asiyetambua thamani yako kwake. Kuna siku atajilaumu kwa kushindwa kusoma alama za nyakati, kwamba alikuwa anapendwa na mtu sahihi na alipewa mapenzi sahihi. Atakuja kujua baadaye sana kwamba kuna mtu sahihi aliwahi kumpenda kwa usahihi, lakini hakuwa na macho ya kuliona pendo hilo kwa usahihi. Usilie wala kujilaumu ukutana na watu wa namna hii. Na tambua pia chozi lako ndio pawa yake ya kunyanyasa na kuona hufai. Kujishusha kwako ndio mtaji kwake, kuona kuwa wewe ni takataka au kinyago. Cha kufanya, fahamu kuwa hata Mtume swalla Allahu alaihi wasallam alimpenda sana Bi Khadija. Mwenyezi Mungu akamchukua, lakini alifuta chozi akapata wengine. Fahamu kuwa yeye si peke yake katika dunia hii, wapo wengi tu wazuri kuliko yeye, ila akili yako tu imeathirika kisaikolojia mpaka ukahisi kuwa yeye ndo kila kitu kwako. Mwelekee Mola wako na huku ukiamini kuwa ipo siku tu utapata mwenye heri kwako. Na siku zote Mwenyezi Mungu huwa hawaangushi wenye kumtegemea. Kama umependa mafunzo haya, fanya kitu basi. Pia kisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.